Ilikuwa ni miongoni mwa ahadi zangu kwa muda mrefu kwamba nitakuletea miongoni mwa picha kali sana ya kishule baada ya kumaliza Mwalimu Mchawi. Pia naomba nitoe big up sana na shukrani zangu za dhati kwa wale ambao mlichukua time yenu kuendelea kusupport kile ambacho nikifanya ndani ya Mwalimu Mchawi. Kumbuka mimi natokea SGC Production, jumba la burudani pale wani Tofaru DJ. Unaweza kubonga nami kwa namba za simu ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako, yani 0686414059. Pia unaweza ukaipata hii picha kwa njia ya linki kwa mfumo wa Telegram au WhatsApp. Leo tuko na miongoni mkazi bomba sana ambayo inafahamika kwa jina la Unseen Treasure, yani wanasema kinyago au hazina iliyofichika. Hebu twende tukaianze hapa picha live kabisa bila chenga, ili tujue ni nini ambacho kimejificha humo ndani kwenye kazi bomba sana hapa. Twende tukaianze sehemu ya kwanza baba, kaa kitaalamu, kaa kinyabumbu, ili tuendelee kusonga na burudani zetu bomba sana kutoka SGC Production na Mr. Chosen One. Hello. Waambia picha inaanzia katika eneo moja la shule. Hapa tunamwona kijana ambaye anafahamika kwa jina la Samadina. Huyu ni kijana ambaye ameingia katika shule hii, anapokelewa na madam. Madam anaambia nafurahi sana kukuona ni miongoni mwa ambao wameweza kujoin katika shule yetu. Lakini wanafunzi wote katika hii shule walimdharau sana mtu huyu, mpaka wengine wanamwambia yani alivyovaa kama pweza vile jamani. Madam anamwambia hebu fungeni bakuli zenu, sitaki kuona mtu anaendelea kumfanya huyu kijana asijisikie vizuri. Wanafunzi ndo kwanza wanacheka, wana habari. Wanaambia madam alimaindi sana juu ya kile ambacho anakifanya, lakini mwisho wa siku alimkaribisha kwa ukarimu zaidi huyu kijana aweze kukaa, ambaye anafahamika kwa jina la Samadina. Moja kwa moja mzigo unaturusha kwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Atlas. Yuko na bibi fulani hivyo wanaendelea kupiga story muda hasani. Sio zote ni kwa ajili ya kumdisrespect na kuendelea kumdisi mwamba kwamba ni mtu ambaye adeserve kusoma nao, kwani anaonekana ni mtu ambaye ana upungufu wa kitu kingine tofauti na wao baba. Yaani in short, mwanaume alikuwa ni mtu ambaye anadiskasiwa na darasa zima na kudharaulika na anaonekana ni mtu ambaye ana maana zaidi. Basi waambia ukali ambaye anafahamika kwa jina la Atlas aliweza kumfuata mtaalamu kwenda kumpa kejeli nyingi sana. Warete baba. Yaani ni namna tu ya kumfanya mshikaji asijisikie comfortable na endelee kudharaulika katika darasa hili. Ni miongoni mwa zile kali sana. Unaambia moja kwa moja sina tutupo upande wa pili, huku tunakutana na kijana ambaye anafahamika kwa jina la Samadina. Huyu ni prince ambaye anabadilishaga muonekano wake, kuweka muonekano ambao unamfanya aonekane ni mtu ambaye ana thamani zaidi. Tunaachana nago, tunakuja kwenye habari zenye habari. Leo kuna bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine akiwa na rafiki yake wakiwa wanaendelea kupiga story moja mbili tatu hapa. Lakini naambia huyu kijana ndo amekuwa topic katika hii shule, lakini huyu bibi Jasmine anasema nimevutiwa sana na mtu huyo na na imani naweza nikapata nafasi ya kuwa naye karibu. Nimependa sana namna ambavyo yupo. Rafiki yake anamwambia wewe, hivi umechanganyikiwa? Unawezaje ukampenda mtu aina ile? Yaani hana mbele, hana nyuma. Shosti, mbona unapenda watu ambao yani hata hawezi kufanana na kind, yani aina ulionayo wewe ya kimaisha. Bibi anamwambia kwa hilo utanisamehe, nimeshampenda sana huyo. Rafiki yake anajaribu kumzuia lakini haisaidii. Moja kwa moja Sindo na tutupa upande wa pili huku kwenda kujua habari zingine. Ilikuwa ni siku nyingine asubuhi na mapema, wanafunzi wakiwa wanaingia katika eneo la shule, na mkali ambaye anafahamika kwa jina la Samadina anatia maguu yake ndani ya nyumba. Basi ndo pale bibi Jasmine akaamua kumvaa mshikaji. Akamwambia umekuwa ni mtu aina gani? Najitahidi kukupa muda wangu, najitahidi kukupa akili yangu, lakini umeonekana ni mtu ambaye hutaki hata kunizingatia. Wewe ni mwanaume wa aina gani wewe? Hebu jaribu kuungana na mimi na kunielewa nini ambacho nakitaka kutoka kwako. Na kwa wakati mwingine basi jaribu hata kuonesha uchache wa namna ambavyo unaweza ukanizingatia mimi. Unaambia mshikaji ni mkavu, yani mti kabisa. Amsikilizi bibi ndo kwanza, yani bibi anakuwa kama anaongea peke yake baba. Alafu unaambia mbele za watu aliweza kumkataa namna hiyo, yani akamnawa. Kilikuwa ni kicheko na fezea kwa mama la mama ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine. Sasa ile ilimpa hasira sana Jasmine, akaenda kumfuata rafiki yake Atlas. Akamwambia sihitaji kuona kwa namna yoyote mnamfanyia vitu ambavyo haviko sawa mtu huyu. Hiyo itakuja kufanya urafiki wetu uishie hapo. Bibi ndo kapenda hivyo, lakini mambo yalikuwa magumu kwa upande wake. Basi unaambia mzigo unatuleta tena katika eneo la darasa sasa. Leo kuna mkali mwingine alienda kumkejeli mwamba. Akamwambia, unajikuta spider, unajikuta shujaa au Bridomaski.
Wewe ni mtu aina gani ambaye umekuja katika darasa yetu? Sasa ndo pale bibi Jasmine anawasha moto, lakini kabla hajafanikiwa kuwasha moto anaweza kuingia mwalimu. Huyu mwalimu anafahamika kwa jina la Emmanuel. Yes sir. Anambia nimejaribu kufuatilia namna ya ufanyaji wenu wa kazi na namna ya watu walioweza kujibu ile assignment niliyotoa. Naona ni watu wachache sana wameweza kuifanya ile kazi. Na kama utakuja ifanye ile kazi, hiyo itakuja kuwa mbaya kwa upande wako. Hasa ambaye yule mwamba aliweza kunyosha mkono, akamwambia mwalimu, kuna kitu nahitaji nikushirikishe. Anambia sawa, hatuwezi tukaendelea kukaa na mwanafunzi ambaye ameshaficha utambulisho wake. Sisi tutaishije na mtu ambaye hatujui utambulisho wake? Kwani ana shida gani huyo ambayo mnashindwa kutuweka wazi? Hatuwezi kusoma na mtu aina hii baba. Basi unaambia ilikuwa ni swala tu la kumfanya mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Samadina asijisikie comfortable. Basi mwalimu aliendelea kuzungumzia juu ya topic ambayo inaendelea pale, lakini bibi Jasmine anaendelea kumkejeli mkali huko. Lakini unaambiwa kabla hajaendelea kufanya kile ambacho anafanya, mwalimu aliweza kugeuka. Akamwambia na imani kwamba mnaleta usumbufu, kuna kitu mnakielewa zaidi. Basi ndo pale sini na tutupa upande mwingine huko. Hapa tunakutana na hawa marafiki watatu, yani Atlas, Jasmine na urafiki yao mwingine wa miwani huyo. Anasema nimeshajaribu kuwaonya mara nyingi, mnatakiwa mkae mbali na ule ambaye mimi namuona ni kipenzi cha moyo wangu. Hasa mshikaji ana mind sana. Anambia huyu kwani ana nini ambacho kinakuchanganya wewe? Yaani mimi sidhani kama mtu ambaye ametokea from nowhere anaweza akaharibu urafiki wetu. Bibi anamwambia hebu chunga sana na chunga sana hicho kinywa chako, kwa sababu kuna wakati utakuja kunifanya nijisikie comfortable. Na kama unataka urafiki wetu uendelee, basi zingatia kile ambacho nakwambia. Unaambia akiwa pale sasa ndo mkali anakatiza. Bibi akamtani kwa mbele sasa. Anambia nafurahi sana kukuona. Hebu naomba unipe muda basi, nahitaji kuongea nawe mambo mawili matatu ili japo niweze kujisikia furaha kwa wakati huu. Lakini anambia mkali aliendelea kuwa kauzu, yani mti mkavu, hahitaji kabisa mazoea na bibi baba. Anambia mwamba aliendelea kuwa mkavu, lakini bibi alijitahidi sana kadri kutafuta namna ya kupata support kwa mwanaume mpaka akaamua achukue kitabu, lakini mkali akaona kama shida ni kitabu, hiyo sio tabu baba, yani hizo sio shida zangu. Wewe kama kubaki na kitabu baki na kitabu, lakini kukupa nafasi ndani ya moyo wangu ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakika tena bibi alikuwa anatolewa nje baba. Inakuwa ni aibu sana kwa sababu wenzake wanaona rafiki yao ni kama anadhalilika, japo anampenda mtu ambaye ampendi. Basi unaambiwa baada ya hapo mambo yakawa yameenda namna hiyo. Leo sini naturusha sehemu fulani. Bibi ambaye anafahamika kwa jina la Jasmine alicheza mchezo mmoja hivi wa kumuingiza mkenge rafiki yake. Aliweza kumtumia kimeme mwalimu kwamba kuna mtu ataingia katika eneo la ofisi na ataenda kusachi kwenda kuiba juu ya vitu ambavyo mwalimu huwa anaviandaa katika silabasi ya mtihani wake. Unaambiwa mkali ambaye anafahamika kwa jina la Atlas leo aliingia akiwa anahitaji kuiba kitu fulani katika ofisi ya mwalimu ambaye anafahamika kwa jina la Emmanuel. Unaambiwa kabla hata hajafanikiwa kumaliza lile swala alisikia mshindo au mjio wa mtu. Unaambiwa alikuwa ni mwalimu Emmanuel. Akamwambia nishakubamba wewe. Leo utaniambia ni nini ambacho ulikuwa unafanyaga ile ofisi yangu. Dogo alikula mbalati nyingi sana. Anamwambia inuka, inuka. Na leo nitakwenda kukumbua mbele ya wanafunzi wenzako kwa sababu umeingia kufanya kitu cha kipumbavu zaidi katika ofisi ya walimu. Basi moja kwa moja kesi ndio inatuleta sasa mpaka darasani. Mshikaji ni kwamba mikono juu afu magoti chini, mwendo wa mateka, hawezi kujibia juu ya kile ambacho amekifanya. Wale wanaambia nishakuona tangia muda na nishakuonya juu ya tabia yako ambayo haina maadili zaidi. Umekuwa ni mtu ambaye una utukutu sana na unashindwa kuzingatia masuala ya elimu zaidi ya kufanya utukutu. Mkali akasema mimi sijafanya hilo swala. Haya yote yalipangwa na Jasmine na mimi ndo nilienda kufanya. Lakini bibisi anamkataa tena mshikaji kwamba husiki na wala hajui chochote ambacho mwamba amekifanya. Anamwambia mimi siwezi kushirikiana na huyo, na kama ni swala ya kitabu au ya topic au vitu vinavyohusiana na mtihani, mimi na maandalizi yangu binafsi. Mshikaji anazidi kukazia pale. Anamwambia mwalimu, yeye ndo aliyeniambia nije nifanye kitu kama hicho kwa sababu alikuwa na hofu juu ya mtihani ambao unakuja mbele yetu. Mwalimu akamwambia wewe usitafute sababu ya kumsingizia mtu mwingine. Hebu twende ukafanye adhabu ambayo itakufanya ujifunze juu ya hicho ambacho umefanya. Basi moja kwa moja ndo sini natubakiza darasani. Bibi Jasmine leo anainuka kwa mara ya tatu tena kumfuata mkali Samadina ili at least aweze kupata nafasi ya kuongea naye na kumuonyesha yeye ana ukarimu kiasi gani. Bibi anatupa mawe kwa mkali, lakini mkali anayakataa yani.
Bibi anajitahidi sana kujitetea, lakini mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu mkali anaonekana hajavutia na kitu kama hiki. Si unajua ile unayempenda naye kampenda mwingine baba, ndio kinachotokea hapo. Moyo ungesukuma damu na sio kazi kama hizi zingine ambazo zinaonekana hapa. Hasa kuna bibesi akavunga kukoa, yani ikawa ni kama kejeli juu ya kile ambacho anakifanya bibie, kwamba unakuwaje unamng'ang'ania mtu ambaye hakupendi shosti eh? Bibie aliendelea kujipigania kumuonesha mwanaume namna gani anamhitaji, japo mkali aliendelea kuweka buu na kumkazia zaidi, lakini kizaazaa kikahamia kwa huyo ambaye alikoa. Naleta ukoaji wakati sisi tunajitetea eh? Basi moja kwa moja sina tutupa nje, tunakutana na mkali Atlas akiwa anatumikia adhabu yake ambayo amepewa na mwalimu kwamba akusanye takataka katika eneo la shule yote, yani shule nzima azunguke akisha na kusanya takataka. Wakiwa hapa anapiga story na anambia samani kwa kile ambacho kimetokea bwana. Kwani wewe ushindwa kujikaza kama mtoto wa kiume mpaka unatajataja? Anaambia sasa ni urafiki gani tunashindwa kusaidiana? Anaambia utakiwa ukaze kwa sababu ni mwanaume, sasa unatajataja watu inakuwaje? Anaambia jamani, kwa hicho ambacho mmenifanyia sioni kama mna nafasi ya kuwa na urafiki kama mimi. Kwanza nimeaibika, nimezailika, alafu pia nimeweza kupewa adhabu ambayo inanifanya mimi nisihudhurie vipindi. Hivi mmefurahia juu ya kile ambacho nafanya? Sasa wakiwa pale ndo anakatiza bibi mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Chidela. Alright baba. Waambia Chidela baada ya kufika pale, kwanza bibi anafahamika kwa Jasmine alimfuata akamwambia, wewe ulikuwa unakoa sana na una kimdomo mdomo sana. Ina maana wakati ule mimi napigania penzi langu ulikuwa unaleta mdomo sana. Waambia bibi ni kama alipandisha wale wanaitaga mamoli wadudu fulani hivi. Yaani alipandisha mzuka lakini baadaye akauminya, yani ukatulia tena. Akamwambia mimi sihitaji ugomvi na nyie, kwani ni nini ambacho nimefanya? Akamwambia hujui ulichofanya. Kipindi mimi naongea na mpenzi wangu ulikuwa ni mtu ambaye unakoa koa na unanikejeli. Sasa hii adhabu itageuka kwako. Moja kwa moja anaambia bibi akapewa adhabu ya kuhakikisha anafanya usafi kwenye ile eneo la shule. Yaani adhabu ambayo alipewa mshikaji Atlas inahamia kwa bibi. Sasa wanamwamrisha na kumdharaulisha kwamba ni lazima aokote takataka zote ambazo zipo katika ile eneo la shule. Nimeshakwambia miongoni mwa zile kali sana isiyo ya kukosa inaitwa Unseen Treasures, inapigwa kutoka SDC pale jumba la burudani se mambo haya. Basi moja kwa moja ndo sina turusha upande wa pili, huku tunakuja katika eneo moja hivi, ni bonge moja la jumba la kifalme. Tunakutana na mfalme akiwa na kijana wake ambaye ndo princess, yani yule mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Somadina, anayedharaulika sana shuleni, kumbe ni princess, yani ni mtoto wa mfalme. Anambia, lakini kwa nini umeamua kuishi maisha kama hayo mwanangu? Anambia, baba, usiwe na wasiwasi juu ya hicho ambacho kinaendelea, kwa sababu mimi niko kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kumpata mtu ambaye atakuwa na usahihi kwa upande wangu. Kwa hiyo isije ikakupa mashaka. Hiyo ndio njia ambayo nimeamua kuchagua mimi kumtafuta mtu ambaye nampenda zaidi. Asema sasa ina maana umeweza kufurahia kile ambacho umejifunza kwa siku ya leo shuleni, au ndio ulikuwa mtu ambaye uko disappointed tu? Mkali akamwambia mambo yanaendelea kuwa safi baba, wewe cha kufanya endelea kutulia, kuchili na kufeel the vibe, naamini nitakuletea mwanamke ambaye atakuwa bomba sana na utamkubali. Mzee alimwambia kama hiyo ni hatima yako au ni chaguo lako, mimi sina chochote cha kuweza kukuzuia mwanangu, ila kisha unatafuta kitu ambacho ni sahihi sana kwa upande wake. Basi moja kwa moja ndo sina turudisha tena kule ambako tulikuwa, ni katika eneo safi la shule, bibi akiwa anaendelea kufanya usafi sasa. Ile ni adhabu ambayo alipewa na wale marafiki watatu kwa ajili ya kumkomoa tu. Naambia bibi alifanya usafi, hatimaye alikuwa anahitaji kuzidampo hizo takataka katika hiyo dustbin baba. Mkali ambaye anafahamika kwa jina la Atlas alifika kwa kejeli nyingi sana, akimpigia makofi akimwambia hakika wewe ni mchapakazi, umefanya kazi nzuri sana ya kuvutia. Alafu baadaye akazichukua zile takataka, yani kwa dharau. Kazi aliyopewa si alimpa bibie, alafu ndo anarudi eti anatupa tena takataka zile ambazo itakiwa azitupe kwa mara ile ya kwanza baba. Mkali Atlas ndo anaondoka pale katika lile eneo akiwa amefurahi sana kwa kile ambacho amemfanyia bibie baba. Kwa hiyo nitakuwa sina mengi sana, hiyo ni episode ya kwanza, mzigo ambao unafahamika kwa jina la Unseen Treasure, yani adhina iliyofichika kutoka JC Production, jumba la burudani, na mimi ni Tafaru DJ Mwamba kwelikweli kutoka jumba la burudani. Cha kufanya tukutane katika wiki ijayo ili kujua ni nini ambacho kinaendelea katika tamthilia yetu bomba sana. Lakini naomba nikupe mwongozo au Namna ambavyo hii kazi itakwenda kuisha. Hii kazi itakuwa na episode mbili tu, yani ya kwanza na ile ya pili itakuwa inamaliza kabisa. Tutakuwa tena na mzigo ambao unakuwa na urefu kiasi hicho. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii hapa, usahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata video ya pili ambayo tunaenda kumaliza kabisa mzigo ambao unafahamika kwa jina Unseen Treasures. Yanakuambia ni prince ambaye aliamua kutafuta nafasi ya kutafuta mpenzi katika shule ambayo ilikuwa inamdharau sana na hakuweza kutambua kama yule ni princess. Asante sana kwa time yako. Let's say ciao. Wow.